TBC.
Baadhi ya wanawake katika wilaya ya Mbeya wanaonufaika na mpango wa kuzinusuru kaya masikini unaotekelezwa na mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF wametoa lawama dhidi ya waume zao kwa madai kuwa wanawanyang'anya fedha wanazolipwa na mfuko huo na kisha kuzitumia tofauti na zilivyokusudiwa. Wanawake hao wamemwambia mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyirembe Munasa Sabi juu ya vitendo hivyo vinavyoendelea kwa wanawake wengi wilayani humo kuwa ni aina ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake hao. Hosea Cheo kutoka Mbeya anafafanua zaidi.
Wakati Tanzania inaungana na nchi zingine duniani kuadhimisha siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, inadaiwa zoezi la uhawilishaji wa fedha chini ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umekumbwa na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake wilayani Mbeya.
Wanaume wanadhulumu akina mama. Akija hapa mlevi ama anaanza kutukana mama au kupiga piga wa mama hapo. Hawa wanaume wasipate hela, wape wanawake wenye huduma na watoto. Wanawake nao wanajua shida za watoto. Yaani anaweza ondoke hapo aende kakae huko masaa 20 au siku tatu siku nne, anakuja hapa nyumbani mama anahangaika na watoto.
Aidha, waratibu na wasimamizi wa mpango wa kuzinusuru kaya maskini katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya wamekiri kuwa zoezi la uhawilishaji wa fedha limegubikwa na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake.
Tumeanza kukagua Jumatatu, hii hoja limetokeza sehemu nyingi sana. Wanachukua hela kina mama, lakini ikifika nyumbani wananyang'anya na waume zao. Sasa ambacho sisi tunapendekeza TASAF kutoa elimu kwa wote, yaani si tu kina mama peke yao, yaani baba na mama wote wawe pamoja, wapewe elimu kwa pamoja. Ni elimu tu, hamna kitu kingine. Lakini vile vile kuna siri, mama wana siri sana. Ni moja moja ambaye anatoa taarifa kuwa labda hela alinyang'anywa. Walio wengi wanaficha siri kwa kuogopa labda kipigo na nini, mambo ya familia.
Kuna madai kuwa fedha hizo zimeelekezwa kwa wanawake ambao inadaiwa wana uchungu zaidi kwa walengwa katika kaya. Hili ndilo limepigwa vita pia na mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyirembe Munasa Sabi katika matumizi sahihi ya fedha za TASAF.
Nikiwa sina chakula ninanunua chakula, inanisaidia katika kuweka vibarua shambani, na nimeanzisha mradi, nimenunua kuku kidogo, imenisaidia sana.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.